Somo letu siku ya leo tukianza na kesha la asubuhi inasema tiba ya kutojali. Tiba ya kutojali ni somo letu. Fungu letu elekezi natoka Warumi 1 mstari wa 16 linalosema, kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Mungu pia ameanza kwa kujali, anaanza kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hiyo hata hivyo wewe pia unatakiwa kumjali kwa sababu yeye amekujali kwanza, mtumishi wake, kwa kujitoa kwako, kuendelea kujifunza neno lake, lakini kujitoa kwa maisha yako kumkabidhi yeye, na hivyo anaendelea kujali vile ambavyo wewe unajali pia. Hakuna upungufu katika mpango wa Mungu wa ukombozi wa wanadamu. Kama Injili sio ngumu ya Mungu kwa ajili ya wokovu kwa kila mtu, si kwa sababu Injili ina dosari, bali ni kwa sababu wanadamu si waumini wa kivitendo, wapokeaji wa kivitendo wa neema na haki ya Kristo. Waumini wa jina hawamchukulii Kristo kama mwokozi wao binafsi, bali humfuata Yesu kwa mbali sana. Sababu moja ya ukosefu wa hii dini binafsi ni kwamba hawakufundishwa katika kanuni hizi muhimu. Tunaendelea kujifunza. Tunaona ya kwamba kumbe leo tumekuwa si Wakristo, si wapokeaji wa neno la Mungu, si waumini wa kivitendo. Tumekuwa waumini tu basi, ili mradi tunaendelea kujifunza, tunaenda makanisani, tunaenda na kurudi, lakini vitendo vyetu, matendo yetu hayafanani na jinsi ambavyo tunatakiwa kujitoa kwa Mungu na kuyaweka maisha yetu kwake. Tiba ya kutojali. Sasa ili tupate hii tiba ya kutojali, unapokuwa haujali, matokeo yake ni nini? Madhara yake ni yapi? Kwa hiyo tunaendelea kujifunza, tutaona ya kwamba unapokuwa haujali neno la Mungu, unapokuwa haujali Mungu, nini madhara yake au tiba yake ni nini? Sababu nyingine ya hali ya kutojali na kutojihusisha katika kanisa letu ni kwamba washiriki vijana hawakufundishwa kwa uvumilivu na ustahimilivu namna ya kutenda kazi kama askari waaminifu katika jeshi la Kristo. Tunapokuwa tukifanya kazi au katika nchi yetu tunaona kuna jeshi, lakini hao wanajeshi lazima wawe waaminifu, ni waaminifu kwa bwana zao, na ndiyo maana wanafanya yale mambo yao ya kwa uaminifu kabisa na wanatii amri kwa uaminifu kabisa. Na hivyo basi sisi pia kama Wakristo tunatakiwa kuwaelekeza vijana wetu kuwa waaminifu, kwa jasiri, kuwa wastahimilivu kwa kila namna, kwa kila hali. Askari mwema ni yule ambaye anastahimili majaribu, ni yule ambaye anastahimili vita. Hivyo basi tuwafanye vijana wetu, tuwafundishe watoto wetu, tuwafundishe wenzetu pia, waumini wenzetu, ya kwamba watakiwa kuwa wastahimilivu, watakiwa kuwa jasiri. Tunaendelea kuona kwamba wengi wamepokea kweli pasipo kuzama kwa kina ili kuelewa kanuni zake za msingi, na inapopingwa wanasahau hoja ya ushindi unaoitegemeza. Inapaswa tusisitizwe kwa wote kwamba maarifa ya kweli ya kudumu yanaweza kupatikana tu kwa kazi ya dhati na nguvu na ustahimilivu. Kama akili za watu zingeletwa katika nidhamu na kuchunguza sana maandiko, wangekuwepo na mamia ya walioongolewa katika kweli mahali penye mmoja tu leo. Yaani kwamba tunaendelea kujifunza, tunaona kwamba ikiwa tu kuna watu ambao wangejifunza vitu hivi, watu ambao wangefanya kazi ya Mungu kwa nguvu, kwa utashi, kwa kutumia akili, kwa hekima, ina maana kwamba watu wengi wangejifunza kupitia maisha yao. Na hivyo basi tunaonekana kabisa ya kwamba katika mazingira yetu ambayo tunaishi, katika mazingira yetu tunayofanya kazi zetu mbalimbali, mtu fulani angeongolewa kupitia maisha yako ambayo yanamleta katika Kristo, yanamsogeza katika Kristo, anajifunza namna ambavyo unaishi, namna ambavyo unatii neno la Mungu, namna ambavyo unaheshimu kazi ya Mungu na kuifanya kwa bidii na kwa nguvu. Wengi bado hawana utambuzi kama vile wapagani katika suala la namna ya mdhambi anavyoweza kuja kwa Mungu na kuhesabiwa haki mbele zake. Hawana cha kujitetea kwa ajili ya kutotambua kwao, kwa kuwa maneno yaliyovuviwa yanasema kufafanusha maneno yako kuwa maneno yaliyovuviwa yanasema kufafanusha maneno yako kuwatia nuru Na kumfahamisha mjinga. Hiyo inapatikana katika Zaburi 119 mstari wa 130. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.